Kubwa zaidi kwanza ni kutaka kuwahabarisha Watanzania kwa ujumla kwamba Mafia Boxing imeandaa pambano kubwa kabisa litakalofanyika siku ya tarehe 10 Jumamosi katika ukumbi wa Magomeni Sokoni. Magomeni Sokoni. Tuna ukumbi ambao ni mkubwa kabisa ambao uko juu kabisa kule. Nafikiri ni kwa mara ya kwanza tumekwenda kuandaa pambano katika ukumbi huo. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, Magomeni Sokoni. Mafia Boxing tuna vijana hawa kama mnavyoona, ni vijana ambao kutoka sehemu mbalimbali tumeweka hapa katika sehemu moja. Lengo na madhumuni pia kuwaondoa katika zile dhana tofauti. Vijana wengi leo tunajua jinsi gani wanavyoharibika kimaisha. Kila mtu anakuwa na mawazo yake, anaweza akafanya hiki na hiki na hiki, lakini kuwaleta pamoja ni kwenye kuwasaidia, kuwatoa katika dhana na mawazo hayo pengine walikuwa nayo si mazuri, na kuwaleta katika dhana nzuri ili wao waweze kusaidika katika maisha yao kwa ujumla wake. Wako hapa katika nyumba moja, ni vijana ambao kila mtu ana tabia zake, lakini tuko hapa kama family. Kwa nini? Tuna mwalimu mzuri ambaye kawalea au anazidi kuwalea katika maadili mazuri. It's not easy to deal with different characters in the house. Kila mtu hapa ana tabia zake. Kwa hiyo kuweza kudhibiti zile tabia za watu wote hawa si kitu rahisi. Pongezi kubwa kabisa ziende kwa mwalimu wetu Mwalimu Hamisi Mwakinyo, tuko naye hapa na kila siku wanafanya mazoezi na vijana wako vizuri, hatuna shaka wa Tanzania. Siku ya Jumamosi tuna mapambano, tuna bouts 15. Katika bouts 15, bout 8 zitakuwa ni za kimataifa. Bout 8 zitakuwa za kimataifa. Tuna mapambano 15 katika siku hiyo. Kwa hiyo kabla ya siku hiyo, siku ya tarehe 9, siku ya Ijumaa, kuanzia saa 4 asubuhi utakuwa na tukio zima la upimaji uzito pale Magomeni Sokoni. Watu wote wanakaribishwa pale, wafike, wahudhurie, waangalie vijana jinsi wanavyopima uzito kuelekea pambano kubwa la siku ya Jumamosi. Katika hayo mapambano 15, mapambano 8 tumesema ni ya kimataifa ambayo tuna baadhi ya washiriki hapa. Tunaye Lukman Kimoko ambaye huyu yeye atapigana na Havi kutoka Malawi, Havi Mkacha kutoka Malawi. Lakini pia tuna pambano la Ramadhani H Ramadhani ambaye yeye atapigana na Shimanga kutoka DRC Congo. Lakini tuna pambano la Kalolo Amiri ambaye yeye atapigana na Nkosi kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Mchanja Yohana ambaye yeye atapigana na Joseph Akai kutoka Ghana. Na pambano la Salmin Kasim, nafikiri kaeleza hapa, anakwenda kurudisha heshima ambayo kidogo ilitetereka hapa juzi kati baada ya huyu bwana kumwangusha ndugu yetu. Kwa hiyo ameweka ahadi kwamba anakwenda kurudisha heshima kwa Watanzania, na hatuna shaka Mafia Boxing heshima Salmin Kasim atairudisha kwa Watanzania. Lakini pambano jingine, Saidi Chino, nafikiri wengi mnamjua matata yake huyu bwana. Said Chino yeye atapigana na Simpio kutoka Afrika Kusini. Lakini pia tuna pambano la Richard Mtangi ambaye yeye atapigana na Magambo Christopher. Lakini pia tuna pambano ambayo hili ni main card, Ibrahim Mafia atapambana na Pasitsak kutoka Thailand. Hii ndio main card yetu. Hatuna shaka kabisa kwa jinsi vijana walivyoandaliwa, hatuna shaka kwamba tutakuwa na ushindi wa kishindo katika siku hiyo. Tunawakaribisheni Watanzania wote bila kujali rangi, makabila wala itikadi, kila mmoja anakaribishwa, sababu Mafia Boxing ni ya Watanzania wote. Popote utakapokuwa tunakukaribisha. Tiketi zitaanza kupatikana siku ya Ijumaa pale pale Magomeni Sokoni. Viingilio VIP ni 20,000, the rest itakuwa ni 10,000. Narudia tena, viingilio VIP vitakuwa ni 20,000, viliobakia vyote viingilio vya chini ni shilingi 10,000. Karibuni sana Watanzania, tunawakaribisha bila kukosa. Tuje tuwahamasishe na tuwashangilie vijana wetu ili Tanzania irudi katika heshima yake.
Asante.
Jina, malizia jina lako.
Mimi naitwa Ali Zayumba, ni Assistant Director wa Mafia Boxing. Asanteni sana.
Sawa, mimi na swali hapo kwa mkurugenzi. Kwanza nimefurahi kusikia viingilio viko hivyo, lakini pia nimtengenezea maswali. 20,000 ni VVIP, si ndio?
Yeah.
Regular ni shilingi 10,000.
10,000 kama na.
Kwa nini 20,000? Tukitizama list ya mabondia wanaenda kucheza ni mabondia wakubwa na wenye mashabiki wengi, na muda mrefu watu hawajawaona wakicheza, wengi wanacheza mapambano mengi ya ndani ndani. Hauoni kama kiingilio hakikuwa rafiki, labda ungeweza kusema labda VIP ni 50,000? Kuna mwingine anatamani aje muone Said Chino, lakini nafikiri 20,000 anaamini kila mtu ana uwezo wa kuingia. Kuna watu wengine wanapenda kuja tuna familia wakae, lakini kwa kiingilio hiko hamkulitizama engo hiyo.
Hii ni alama ya mapenzi ambayo Mafia Boxing inayo kwa Watanzania na wapenzi wa ngumi kwa ujumla. Kuna watu ambao wana vipaji tofauti tofauti katika maisha yao. Ikisema tuwalenge wale ambao wana uwezo wanaweza kuafford 50,000 kwa VIP, sidhani kama kuna wengine wataweza kuafford bei kama hiyo. Tumejaribu kuangalia watu wa aina zote. Yule ambaye ana kipato cha chini na imani hawezi kushindwa VIP 20,000 wala 10,000. Ni alama ya mapenzi kwamba kila mtu tunataka afike pale aje ahudhurie, na ni ufunguzi pia wa ukumbi wetu mpya pale Magomeni. Hatutaki kumkosa mtu, sababu ya kuweka kiwango hicho kwamba kila Mtanzania aweze kushiriki siku hiyo Jumamosi kwa ajili ya kuwapa nguvu hawa vijana wetu. Hatutaki kumkosa mtu, kuwapa ugumu na nini, ni alama ya mapenzi kwa mashabiki zetu na kwa Tanzania kwa ujumla.
Hili pambano litakuwa linaonyeshwa kupitia chaneli gani? Labda kuna mwingine labda yuko mkoani anashindwa kuja.
Mafia Boxing Promotion tuna TV yetu kupitia YouTube itaonyesha, lakini vile vile nafikiri taratibu zinaendelea Azam TV. Nafikiri leo kesho tutaweza ku sort out kila kitu kuhakikisha kwamba pambano pia huenda likaonyesha kupitia Azam TV. Tupo katika mchakato huo. Nafikiri taarifa zitatoka rasmi au matangazo mtayaona kupitia Azam TV kama tutalimaliza hili swala. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, taarifa rasmi watakuja kuipata muda sio mrefu.
Kutokana na mapambano yetu ya Tanzania, kuna baadhi ya Watanzania wakiona utambulisho kama huo wa pambano sauti,
Wa Tanzania. Assalamu alaikum wa Tanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama mpaka siku hii ya press, na pia vile vile nishukuru kampuni yangu Mafia Boxing Promotion kwa maandalizi ambayo wamenifanyia na mpaka sasa kuwa katika hali hii. Nachotaka kuambia tu mashabiki zangu, siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, kutakuwa na pambano la aina yake, na main card itakuwa ni mimi mwenyewe dhidi ya bondia kutoka Thailand, na wenzangu pia watacheza na mabondia kutoka nchi tofauti tofauti ikiwemo South Africa, ikiwemo Kenya, ikiwemo Malawi. Kwa hiyo pambano litakuwa ni la aina yake, na mimi mwenyewe naamini kuwa maandalizi tuliofanya ni makubwa sana.
tunafahamu mabondia wa Thailand ni mabondia wagumu, hususan ukanda huu, wameshawahi kuja hapa nyumbani, wapo waliocheza na Ibra Prime Classic. Umejiandaje kucheza na mabondia ambao wenye asili ya ugumu hususan kutokea kule, maana nao wana mimili midogo kama wewe?
Ndio. Unajua siku zote kwenye ngumi ni mazoezi. Kwa hiyo naamini vilivyokuwepo hapa Thailand huenda ikawa vya hapa vipo zaidi kuliko vya Thailand. Kwa hiyo maandalizi ya ngumi ni vifaa tu. Kwa hiyo mimi naamini tu ushindi upo, kila bondia ni mgumu tu, inatokea tu na maandalizi tu ambayo anaofanya kwa ajili ya pambano. Kwa hiyo mimi mwenyewe naamini nimejiandaa vizuri, nimefanya mazoezi magumu ya kutosha.
Wewe ndio unabeba pambano halisi la viwanda. Kuna pressure yoyote kuelekea katika pambano kubwa ambalo lina jina kubwa zaidi?
Siku zote ili ufanye vizuri lazima kuwa na pressure. Huwezi ukawa huna pressure. Usipokuwa na pressure huwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo pressure ya game ipo katika mchezo wowote, katika kitu chochote lazima pressure iwepo. Kwa hiyo pressure ya game ipo, na ili uweze kufanya vizuri lazima pressure iwepo.
Baadhi ya mabondia wanakutazama kama ndio top ambayo unakuja kuchukua falme zao ambazo wamezitengeneza.
Ndio.
Kuna Ugumu wa namna yoyote kutoka kwa hao matoko wako pale ambao wanaona huyu dogo mbona kama anataka kuchukua nafasi zetu hapa?
Hainiongezei ugumu kwa sababu unajua kila mtu ana jitihada zake na jitihada zako ndo zitakapokuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi na jitihada zangu natarajia kufika sehemu fulani. Yeah.
Sawa.
Ibra Mafia, the way unavyozungumza, the way jinsi mtu unavyotazama, anakuona ni mtu ambaye labda vile kama anaogopa pambano.
Naam.
Binafsi nitamani nifahamu kwamba umeshamkagua mpinzani wako ni mtu wa design gani?
Mpinzani wangu nimeshamkagua vizuri tu, si mbaya na pia vile vile ni mzoefu, ila na mimi pia ni chipukizi, kwa hiyo nimefanya maandalizi ya kutosha. Yeah, kwa nina uhakika wa ushindi. Hofu ya game ipo lakini uhakika wa ushindi ninao. Sababu huwezi kufanya kitu kizuri bila kuwa na hofu.
Kuna neno ni salamu kwa yoyote?
Kivipi yani?
Yaani ile pambano unaenda kucheza la The One ni salamu kwamba unawatumia salamu watu, jamani, Ibra yuko hapa.
Ya,
Hatutaki maneno mengi ya taarabu taarabu.
nawaletea tu kitu kizuri mashabiki zangu na wapenzi wa ngumi. Ndio.
Ibra Mafia, kama atakuwa na kumbukumbu sahihi, pambano la mwisho ulicheza na Sabelo Fainali kwa mechi za kimataifa, kwa maana mabondia ambao watoki Tanzania.
Naam. Ndio.
Bila shaka hakuna bondia mwingine ambaye ulipambana naye hapa katikati, kwa maana mapambano ya nje mfululizo. Umejipangaje sasa kuhakikisha ile pambano ambalo litakuja likutengeneze kuwa mkubwa zaidi, hasa kufanya kitu kikubwa?
Unajua kitu kitamu huliwa kwa hamu. Kwa hiyo na mimi nimekuwa kimya kwa muda mrefu kwa sababu ya kujipanga na fight za kimataifa. Lakini hatimaye tarehe 10 tusha confirm pambano la kimataifa litakuwepo na kutakuwa na burudani aina yake.
Wewe una muda wa kupigana na bondia wa ndani?
Muda huo ninao ikiwa na faida kwangu.
Uzito ambao unapigana kwa hapa ni kama kina Tony Rashid na
Oscar.
Oscar Richard ambao unapigana nao hapa, lakini hatujaona pambano kama hilo likaandaliwa ambalo pengine ingeweza kukupush kuongeza umaarufu na nguvu nyingi, kwa maana ya kuwa na muscles ya kwamba tuseme huyu ni bondia mkubwa.
Ndio.
Sababu ngoja niongezee, sababu wewe ulimpiga Isabelo na Oscar naye akampiga Isabelo.
Ndio. Ndio.
Hiyo kama watu wanataka kuona ule utamu sasa inakuwaje kati ya miamba miwili hii.
Na ndio maana pia nilitangulia kusema kuwa bondia atakayekuwa na faida na mimi ikiwa ni wa Tanzania nitaweza kucheza naye. Sababu sipigani fight za nani mkali, afu yani wewe una nyota moja mimi nina nyota tatu, yani nije tupigane ili tuonyeshane. Mimi naangalia kule, siangalii hapa. Hivyo yani.
Sawa. Sawa, Ibra tumeshamaliza switch.